Karibuni tena kwenye kipindi cha afya, na leo tutaongelea kwa mtu ambaye amebakwa, ni namna gani ambavyo unamsaidia mtu ambaye amebakwa na watu ambao hawana nia njema, wamemkaba, wamembaka na yeye ana wasiwasi na afya yake. Ni namna gani ambavyo unaweza kumsaidia? Kwanza tujue kabisa kubaka ni kitu ambacho hakiruhusiwi kisheria, ni illegal kulingana na sheria ya nchi yetu. Kwa hiyo sio kitendo ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amebakwa, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba ushahidi wote haupotei. Kwa mfano, nguo zimechanwa, yale mazingira ambapo alibakwa kuna nguo zimetumika pale, kwa mfano shuka lilikuwa limetandikwa au kitambaa chochote, au sehemu ile kuna nguo yoyote imechanika, vile vitu vitunzwe, na ile sehemu ikiwezekana itunzwe kwa ajili ya watu wa polisi na watu ambao wanasimamia sheria kuja kuangalia na kupata ushahidi kwa ajili ya kumtafuta huyo mhalifu na kumtia nguvuni. Kwa ni vitu muhimu ambavyo tunatakiwa kuvijua. Kwa hiyo ukibakwa, sio kwamba unachukua zile nguo unasema unamchukia huyu mtu, unaenda unavitupa, unafanyaje? Hapo unakuwa unapoteza ushahidi na ni rahisi wewe kupoteza haki yako. Mambo ya kisheria zaidi watu wanajua wa sheria, lakini mimi nitaongelea kwa upande wa afya. Baada ya kubakwa, kiuhalisia unatakiwa uende utoe taarifa. Unatoa taarifa aidha kwa mwenyekiti wa kitongoji, unatoa kwa kiongozi wako, toa kwa mzazi wako, toa taarifa polisi waje wakusaidie. Lakini cha pili sasa ambacho baada ya kufanya hivyo vyote, unaweza ukamwambia mtu akakusaidia kufanya hivyo. Lakini baada ya hapo unatakiwa uende hospitali. Sasa mtu amekubaka, hujui afya yake, hujawahi kumuona au umewahi kumuona, haukuwa na makubaliano yoyote. Kiafya, ukifanya tendo bila makubaliano ni rahisi kuchanika sehemu za siri. Lakini pia yule jamaa naye alikuwa inawezekana anatumia nguvu, anaweza akawa amekuchana na kucha, anaweza akakuchana na namna yoyote ile. Kwa hiyo kama unafanya mapenzi na mtu ambaye hamjakubaliana, zile sehemu za siri zinaweza zikachanika, na zikichanika, pakichanika manake kuna damu inaweza ikapita ikaja kwenye mfumo wa damu yako. Kwa kama kuna maambukizi ya aina yoyote ile ya ngono unaweza kuyapata. Pamoja na magonjwa hayo inaweza ikawa ni HIV, ugonjwa ukimwi. Kwa kama umepata hiyo, kitu cha kwanza usipotezee kwamba bana mimi sitaki watu wajue na nini na nini, ukaamua kujisacrifice maisha yako, ukaja ukapoteza maisha kizembe. Kwa hiyo nenda hospitali. Ukifika hospitali waelezee uhalisia. Kuna dawa ambazo unapewa, na dawa ambazo moja zinaweza zikakinga ujauzito. Yaani hata kama ulikuwa kwenye siku zako za hatari kupata mimba, kuna dawa unafika pale utapewa za dharura ndani ya masaa 72, tena tunashauri ndani ya masaa 24 baada ya kufanyiwa hicho kitendo ufike hospitali. Hicho ni kitu cha muhimu sana kukishika. Wanasema ndani ya masaa 72, lakini ndani ya masaa 24 baada ya kutokea hilo tukio, kama unaweza kufika hospitali, fika mapema, kwa sababu ndani ya masaa 72 hayo magonjwa kama ukimwi, mtu kupata mimba, kuzuia kupata mimba inawezekana hata kama ulikuwa kwenye siku za hatari. Hata kama yule ambaye amekubaka alikuwa na HIV, inaweza ukazuia ndani ya masaa 72. Kwa hiyo usipotezewe ukamaliza siku 5 ndani ya masaa 72 ni siku 3. Kwa hiyo ukamaliza siku 5, siku 4 ndo kaenda hospitali. Ukienda hospitali unakuwa hausaidiki tena. Tunakuwa tunasubiria kama ilikuwa kweli jamaa na ugonjwa, tunasubiria uone kama upo, kama umeingia. Kama hakuwa nao, tunasubiria ndani ya miezi 3 tunakuja tunakucheki tena. Lakini sasa ndani ya masaa 24 wewe unaweza ukamaliza hata lisali moja baada ya kufanyiwa hicho kitu, nenda masaa 2, masaa 3, ndani ya masaa 24, ndani ya masaa 48 fika hospitalini. Ukifika utapewa dawa ya kuzuia mimba, lakini pia watakupima pia.
Na hivyo vitu wanatoa, hizo dawa wanatoa, wanakupima kwanza kama una ujauzito, labda ulikuwa nao kabla. Kama hauna utapewa dawa ya kuzuia ujauzito. Watakupima kama una magonjwa ya zinaa kama hiyo HIV. Kama hauna watakupa dawa ya kuzuia wewe kupata maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo hizo dawa zipo hospitalini, na mara nyingi kama za HIV labda kama imebadilika, lakini zamani ilikuwa ni unafika ni bure, na nadhani mpaka sasa serikali inajitahidi unapewa bure. Kwa hizo dawa za dharura zote utafika utapewa bure, utazitumia, utafata maelekezo na zitakusaidia wewe, hautopata maambukizi wala hautopata mimba. Lakini pia utapata ushauri na saha. Kuna wataalamu utakutana nao, watakushauri nini cha kufanya ili kuepukana na msongo wa mawazo, kwa sababu pia kubakwa ni mtu anakuumiza kisaikolojia. Kwa kuna wataalamu ambao wamesomea psychology, watakufundisha, watakuelekeza nini cha kufanya. Kwa hiyo tuwapeleke hospitalini, tusiwafiche watoto wetu.